Lakini kadhalika tuitanabahisha au na kutahadharisha channel hii ya Babdeo Milado ambayo ndio imekuwa sasa ras katika kueneza bid'a na kueneza mambo ya maasi. Hamna haya kuwatoa wanawake mbele za watu na mkawaweka wakaonekana kote wanawake wa Kiislamu. Mtume anageuza kichwa cha sahaba, anatazama mwanamke, Mtume anageuza akamwambia al-ainu marra, kutazama kule kwa bahati mbaya ni mara moja. La ilaha illa Allah. Nyie wanawake mweka mbele watu watazama. Mtume anageuza kichwa cha sahaba, usitazame. Lile la mwanzo ndio lako tu, la pili ni dhambi. Nyie wanawake wanasaa mbele za watu wanaimba na mmekaa mbele, alafu hii ni madhu rasul, hii ni hadhara ya bwana Mtume, hii ni hadhara ya shaitani.
Anasikia. Tulia basi. Ah, simama tena, simama tena, simama, simama, simama. Eh. Kaa. Omba hiyo. Ukishakuwa Darwisha anaongea na mbuzi. Darwisha anaongea na mbuzi. Mbuzi simama. Ewa simama. Amesimama mbuzi. Usipige kichwa tu hapa. Tuheshimiane. Wewe huyu asione, mtoe huko. Lakal hamdu ya Rab. Wewe unasemaje? Uko tayari kwa kuchinjwa? Jibu basi. Hebu kaa chini. Akasema yuko tayari.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا أما بعد أيها المسلمون، enyi Waislamu, sasa da'wa salafia ambayo ndio da'wa ya masalaf wanapolingania. Tunaposema da'wa salafia, yani ndio da'wa wanaolingania wale wanaojinasibisha na masalaf, wanaojinasibisha na masahaba, wanalingania yale yale, na ina misingi yake, ina misingi yake. Miongoni mwa misingi hiyo ad-da'watu bilhikmati wal mau'izati alhasana, ni kulingania kwa hikma na mau'idha mazuri. Da'wa salafia sio da'wa ya kutukana, sio da'wa ya kubeza, sio da'wa ya kushambulia. Hapana, hii sio da'wa salafia. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika aya mbalimbali, na haya tunafundisha katika durusu zetu. Miongoni mwa misingi ya da'wa salafia, da'wa salafia ni kuwaradi ahli bid'a, kuwajibu watu wa bid'a na kutaamal nao kwa mujibu wa dalili na kwa mujibu wa hikma na maslaha na mafsada. Lazima watu wa bid'a hao wanaosema masahaba wamekufuru, hao wanaosema kutoka katika taa ya mtawala na kuua watu bila hatia, lazima kuwaradi, lazima kuwaradi wale wanaenda kuabudu makaburi badala ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kuwaradi, kwa sababu hii ni dini. Allah subhanahu wa ta'ala anailinda hii dini kupitia sisi, na kama sisi tusipoilinda hii dini basi itapotea kama zilivyopotea dini nyingine kwa watu kuzusha mambo ambayo hayakuwepo. Lakini miongoni mwa misingi ya da'wa salafia ni kuchukua ilmu na maelekezo kwa maulama au wanafunzi wao au duat, maduat ambao wanaeleweka kusoma kwao, wamesoma, wana viwango vikubwa vya ilmu ambao vinawatosheleza kutoa maelekezo katika umma, kila sehemu, kila mji, kila nchi na kila watu kwa mujibu wa elimu zao. Kwa hiyo da'wa salafia na maelekezo ya kisalaf na misimamo ya kisalaf haichukuliwi katika mabishano ya magrupu ya WhatsApp, au haichukuliwi matangazo kwa niaba ya masalaf kwenye mitandao ya kijamii au katika magrupu ya masalaf kwa mtu tu kasema. Hii sio da'wa salafia abadan. Na pia kuna watu wanafanya mambo Waislamu wote wanayakataa.
Na wanajinasibisha na Uislamu. Kuna watu wanasema yeye ni mtume na yeye ni Muislamu, anasema mimi mtume nimepewa wahi. Waislamu wote wanakataa, sema muongo huyu ni tabia zake, ni yeye tu, sio Uislamu hauko hivyo. Kuna yule mtu mmoja juzi juzi akasema, akajuzisha au akasema yeye mganga anaweza kuvuta faili kutoka Marekani. Waislamu wamempinga. Yeye anaongea kama shekhe na anajulikana, lakini Waislamu wote wamempinga, wanasema huu si Uislamu. Vile vile kuna watu wanaweza wakasema mambo bila kuangalia hikma na wakati na kuangalia maslaha na mafsada, wakasema mambo na wakajinasibisha na usalafi, alafu wakasema angalieni masalafi mko hivi. Mbona watu wakilipua na kuua watu na kuwachinja watu sote tunakataa, tunasema huo sio Uislamu, na yeye amejinasibisha na Uislamu. Ayuha almuslimun, mambo da'wa salafia haikurupuki na wala mashekhe hawakurupuki. Mtu kafanya jambo lake huko, kama yeye akazungumza kwa niaba, akasema nazungumza kwa niaba ya wengine, muulizeni yeye anaongea kwa niaba ya wengine, katumwa na nani na kama nani? Hili ndio la msingi, na wala sio kuegemeza da'wa salafia. Kama ni hivyo basi wale wasiokuwa Waislamu wanaosema Uislamu ni dini ya chinja chinja, baada ya kuona madaish na wengineo wanainasibisha na Uislamu wanachinja watu kwa visu, wasiokuwa Waislamu wakasema Uislamu dini ya ugaidi. Sisi tunasema wale wanafanya Uislamu hauko hivi, sisi tunapinga wote, tunakubaliana. Sasa kwa nini inapokuja kwenye usalafi wasema masalafu wako hivi, usalafu ndio usalafu? Nasallallahu salama wal afia. Je, inajuzu kufurahia anapokufa mtu wa shari au haijuzu? Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja lilipita janaza, nafupisha, kisha akazungumza maneno, kisha akaulizwa, halafu akasema wal abdul fajir, na mja muovu, yastabihu minhu alibad walbilad washajaru waddawab, anapokufa mtu muovu, waja na miji na miti na wanyama wanastarehe kutokana na shari yake. Hii hadithi ameipokea Imam Bukhari katika sahihi yake. Amenukuu al-Imam Ibn Hajar al-Shafi'i, alim wa Kishafi'i, maneno ya Imam Ahmad amenukuu katika Lisan al-Mizan alipoelezea furaha yake ya kufa katika mmoja wa vichwa vikubwa vya ahli bid'ah, na akaunga mkono maneno hayo. Na vile vile amenukuu al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah al-Shafi'i, imam wa Kishafi'i, katika al-Bidaya wa Nihaya akielezea kufurahi kwake kwa kufa mtu mmoja anaitwa Abdullah al-Hussein, mmoja katika wakubwa wa shari, watu waovu wakubwa ambao waliudhi Waislamu. Idhan, kwa hukumu ya ujumla katika Uislamu na katika sheria, usikilize vizuri, katika sheria ya dini kuna hukumu ya ujumla na hukumu ya mtu mmoja mmoja. Katika hukumu ya ujumla, mfano kufuru, tunasema mwenye kufanya jambo kadha ni kafir. Hii ni hukumu ya ujumla. Anayesema Qur'ani makhluku ni kafir, lakini hii ni hukumu ya ujumla. Hapa hujamkufurisha fulani bin fulani kwamba fulani bin fulani kafir, la. Ili useme fulani bin fulani ni kafir, lazima kuna masharti yatimie na vigezo vitimie, masharti yatimie na vizuizi viondoke. Awe amefikishiwa, amesimamishiwa hoja, ameondoshewa shubha zake alizokuwa nazo, ameondoshewa ufahamu aliyokuwa nao ambao ni mbaya. Ama akiwa hajaondoshewa ufahamu na akafa hivyo hivyo, huyo ni Muislamu na tunamwombea Allah amsamehe madhambi yake, pamoja na kwamba hukumu ya ujumla ilisema mwenye kusema jambo kadha ni kafir. Vile vile kufurahia mtu wa bid'a anapokufa kwa hukumu ya ujumla ipo, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukumu ya ujumla ipo, na kama alivyonukuu Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i, imamu wa Kishafi'i, imamu mkubwa, hakuna ambaye hamjui katika mashekhe, na kama alivyonukuu Ibn Kathir, imamu wa Kishafi'i, ipo. Lakini kwa kuangalia maslahi na mafsad na aina ya mtu, na huyo mtu kweli huyu ni katika wale ambao unaweza ukatangazia umma kuwa umefurahi kwao, hili swala linarejeshwa kwa maulama na mashekhe na maduati wa kisalafi wanaoeleweka. Hao ndio wanaweza kusema sasa huyu shekhe fulani kafa, tunafurahia.
Akatangazia watu kufurahi kwamba huyu fulani bin fulani, kwa wadhu uliopo, hali iliyopo, maslahi na mafsad tumeangalia, na yeye mwenyewe anafaa kutangaziwa kufurahia kifo chake. Hilo inatamkwa mashehe wa kisalafi na maduat, sio watu wa mitandaoni. Hili liko wazi, wala halihitaji kwenda kufanya, liko wazi, liko hivyo, lieleweke hivyo. Sasa je, masalafi hapa Tanzania, mashehe wa kisalafi hawana hikma? Wanazo hikma, na ndio maana wamekufa baadhi ya mashehe ambao si masalafi, bali wengine walikuwa wanapiga vita da'wa salafia, lakini hujamsikia dai yoyote wa kisalafi kama Sheikh Abdul Fadhl, Sheikh Mujahid Abu Abdussalam na wengineo wakisema tumefurahi kwa kufa shekhe fulani. Hujasikia. Mfano, amekufa Sheikh Sharif Hussein Ahmad Al-Badawi, sote tulisema rahimahullah. Alikufa Sheikh Ramadhan Sungu kule Kondoa, na alikuwa na wanafunzi wengi, na sote tulisema rahimahullah. Alikufa Sheikh Muhammad Bakari aliyejulikana mashine kubwa Tanga kule, ambaye alikuwa na radi watu wa sunna kupindukia, lakini hujasikia shekhe yoyote wa kisalafi aliyewatangazia watu, jamani, tumefurahi kufa Shekhe Muhammad Bakari. Hujasikia abadan. Amekufa Shekhe Ahmad Zubair Dodoma, hujasikia masalafi wakitangaza kwamba tumefurahia kifo cha Sheikh Ahmed Zubair. Vile vile Darweshi Mtimkavu, Sheikh Mnyamisi na wengineo. Hii ni idadi kubwa ipo, hujasikia. Kwa nini? Kwa sababu mashekhe wa kisalafi wanajali kuwa hawa watu mashekhe waliokufa ni mashekhe wakubwa kwa wafuasi wao. Ukiwatangazia umma unaleta fitna katika jamii. Kwa min alhikma tarahamu alaihim, kisha kunyamaza. Hii ndio hikma, na kuwahusia Waislamu wasome na wafuatilie dini yao. Ama shekhe rahimahullah, hawa mashekhe wote waliotaja Allah warehemu. Ndio maana masalafi baada ya kufa Shekhe Muhammad Eid hakuna hata shekhe mmoja wa kisalafi aliyesema tunafurahi kufa, tunafurahia kifo cha Shekhe Muhammad Eid. Hakuna. Lakini watu wameenda kubishana katika mitandao, wakazungumza waliozungumza, haijulikani aliyozungumza talib ilmi shekhe au nani. Masalafu wanasema, masalafu wanasema. Umemsikia shekhe gani kasema? Hamna. Halafu cha ajabu, mtu anaenda kuchukua yale maneno kwenye group walikobishania huko, anaweka katika channel yake YouTube, anatangazia umma, anazidisha fitna katika jamii. Na cha kushangaza, wanamlaumu yule aliyesema maneno katika group ambayo hayakuwa ni ya hikma kwa kipindi hiki, na kumzungumzia Sheikh Muhammad Eid kwa maneno hayo, wanayachukua wanaeneza, wanamlaumu yule, wanaacha kumlaumu na kumshambulia huyu aliyeeneza katika channel ya YouTube ambaye alikusudia fitna kati ya Waislamu. Ayuha almuslimun, intabihu, kwenda intibah na hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuisome dini na tuache ushabiki. Hakuna hata shekhe mmoja aliyetangaza kuwafurahini kifo cha Sheikh Muhammad Eid, hakuna. Mpaka watu waanze, oh, si masalafi hivi, si masalafi. Mmepata wapi? Min aina lakum hadha? Mmetoa wapi hii dawa salafia? Si wanaongea mashekhe, si wanaongea maulama? Hizi ni fitna zinatengenezwa kwa ajili ya kuchonganisha Waislamu, kwa ajili ya kuivuruga dawa salafia, kwa ajili ya kuwachafua masalafu. Lakini jambo hili sisi tunalibainisha kwa mujibu wa sheria kama lilivyo. Haifai kutangazia watu kufa shekhe yoyote kwa mtu yoyote huko. Ikihitajika kufurahia fulani kafa, watatangaza mashekhe. Ayuha almuslimun, nani asiyefurahi kufa wale makhawariji waliokuwa naua askari na polisi, wenye viti wa serikali? Nani ambaye alikuwa hafurahii wao kufa kwa sababu wameondoshwa shari? La shaka kwamba wote walifurahi. Lakini kwa mujibu wa akili za binadamu, hivi jambazi anapokuja kushambulia kwenye mtaa, akajibizana silaha, akajibizana mapigano kati yeye na polisi, Huyo jambazi halafu akauawa, wananchi si wanashangilia akauawa? Kwa automatically watu mujrimun, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waovu washari wakifa, naam, kuna watu ambao waja hufurahia, na hili ni jambo la kimaumbile na lipo. Wale walioudhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inajuzu kufurahia, waliowaudhi salafu salih inajuzu kufurahia, lakini si kila hao hufurahiwa. Ziko dhawabit, ziko shurut, ziko kuangalia masalih na mafasi.
Lakini kadhalika tuitanabahisha au na kutahadharisha channel hii ya Babdeo Milado ambayo ndio imekuwa sasa ras katika kueneza bid'a na kueneza mambo ya maasi. Hamna haya.